Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel, The Kevin Anene Show. Mtandao wa kijamii nchini Kenya na Tanzania inaendelea kuchemka, na hii ni baada ya Charlene Ruto kufanya harusi na kijana barubaru wa Tanzania. Na tunavyozungumza sasa hivi, Wakenya wanaendelea kukabiliana na Watanzania, huku baadhi ya Watanzania wakiomba msamaha. And please, a kind reminder, don't hate the reporter, hate the report. And without further ado, let us dive in.
Tanzania mtu akitaka msichana anamwimbia ngoma tamu. Ati kasupu mwenye sauti nyororo. Unasikia?
Na Kenya.
Ama unasikia ni naye ana kasoro, kwa nini nipashe kiporo? Uliniacha chochoro bila ya godo. Ukikuja hapa Kenya, mwanamuziki akianza ati chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo. Sauti ya mnyambo.
Tanzania is one of the most misunderstood countries in the whole of Africa. I'm Irish. I run a tour business and I can see what the world overlooks. Nobody talks about the ambition, what confidence they have. Tanzania is a whole world that the rest of Africa already know. But in the Western world, Tanzania just hasn't arrived yet.
And Tanzania. Hey, these two are like siblings. You cannot leave them in the same house alone. Utapata mmoja ameng'olewa meno, my friend. Hii beef sijui ilianzia wapi jamani. I'm sure you have seen on social
Ni mwecheche machaji na manyonyo. Wakenya wameunite kudefend Charlene. Morio fulani kutoka TZ ashaanza kuongea mbaya mbaya hapa hivi mapararira ati oh, ati huyu Morio angechagua wasichana wa TZ hao ndio wako na akili. Unamaanisha wasichana wa Kenya wana akili wewe? Bora tena kuambia kitu moja, sisi tuko na ngori zetu.
A few moments later.
Kenya kwanza hamna wazuri. Kenya hamna wazuri. Mimi sijawahi kuona Mkenya mzuri. Wewe ushawahi kuona?
Wanatafutia ugomvi.
Kweli, mbona kuna visu Kenya?
Ah, mimi sijawahi kuona.
Unasema Kenya hakuna warembo, lakini Kenya nafasi ya 4.
Bwana, mimi sijaona.
Acha sisi tudili na ngori zetu. Hatu wewe TZ unajaribu kuingilia ngori zetu wewe. Ati wasichana wa Kenya wana akili, maana nakwambia jamaa amechangamkiwa mtu wangu. Ametolewa tr. Tena unatuadresaji na lugha hatuelewi. Ai wewe, you don't attack our own. An outsider hafai kuguza mtu wetu. Hata kama tuko na ngori na wewe, usijaribu, wacha sisi tudili na ngori zetu jo. Sawa? Tunaweza kuja huko hivyo manzetu wa ume mabare zingine hivyo mbaya. Unaongeaje juu ya first daughter wewe? Na wewe si wa hii area wewe. Ushasikia sisi tukiongelea sijui first daughter sijui wa wapi? Kwanza hata uko hivyo nini kuna first daughter kweli jo? Mtu wangu nakwambia ni mwecheche.
Yenyewe kweli Kenya ndio the capital city of Africa. Watanzania saa hizi wanaheshimu Wakenya sana na wanasema ya kwamba wanataka kuungana na Wakenya ili wawe kitu kimoja, na wanaamini sasa hao ni mashemeji. Na pia wengine wanaendelea kujitokeza kwenye mtandao wa kijamii wakiwaomba wanaume wa Kenya msamaha kwa kuchukua mwanadada wao, na wangeomba waendelee kukaa na amani.
Ladies and gentlemen, on behalf of Tanzanian people, we are sorry as Tanzanian people, Kenyans. We are very sorry because we believe that you are our brothers and sisters and we love you so much. Hatukudhania kwamba mahusiano ya Charlene Ruto na kijana yetu italeta ubishi mkali hapa kwenye mtandao. Tulifikiria kwamba inaenda ku strengthen the bond between Kenya and Tanzania, but ni wazi na ni bayana Wakenya hawajapendezwa na lile swala nzima la Charlene Ruto kuolewa Tanzania. Basi niwakumbushe Wakenya kwamba rais wenu His Excellency Arap Samoei Ruto aliwarai Wakenya kwambia kwamba ingekuwa vizuri sana, ingefurahisha moyo wake sana kama kungepatikana kijana kutoka Kenya akaweze kumuoa Charlene Ruto, maana yeye mwenyewe ni Mkenya na anapenda Kenya. Hakutaka sana, hajahusika sana kwenye Charlene Ruto kutafuta mpenzi, Kutoka Tanzania. Yaani ni maamuzi ya Charlene.
Watanzania wanatakiwa kujua ya kwamba Kenya ni nchi yenye umoja, na hata kama Kenya tuko na tofauti za kisiasa, baadhi ya Wakenya wengi sasa hivi wanamchukia Rais William Ruto, na hiyo sio jambo la kuwafanya Watanzania kuanza kumshambulia msichana wake anayejulikana kama Charlene Ruto. Wakenya ikija kwa kuprotect mmoja wao hujitokeza wote na kuwa kimoja na kuweka tofauti za kisiasa kando. Kwa hivyo Watanzania wanatakikana kuelewa ya kwamba ikija kwa masuala ya ndani ya kisiasa nchini Kenya, wanatakikana kuwapa Wakenya wote heshima. Haijalishi kama Wakenya wako na tofauti za kisiasa.
Kuna hawa wanaooa Kenya, hawa sijui huyu kaoa rais wa rais, mtoto wa rais Charlene Ruto. Hawa nao wanatukosesha kula. Unajua huwezi ukagombana na shemeji. Hii vita mtandaoni ya Kenya na Tanzania inatupaga chakula wengine. Sasa saizi tunaanza kuogopa sasa kuleta vita, kwa sababu sasa unagombanaje na shemeji? Eti jamani, nyewe wenyewe niambieni, unaanzishaje vita na shemeji? Mtu uliyeoa kwake unaanzishaje vita? Mtu aliyekupa mtoto wake unaanzishaje naye vita? Msiendeleze kuoa bwana, haya mambo mnatukosesha kula. Ehe, kula. Najaribu kuwaza, angekuwa ni Mkenya mwanaume ndo ameoa Tanzania, labda kwa maza pale Mama Samia Suluhu Hassan ndo kaoa pale, labda mtoto wa maza Mkenya huyo wa kiume kaoa mtoto wa maza pale Mama Samia Suluhu Hassan. I say, kwa watu wangu ninavyowajua wa Kenya, watu wangu mkono wa kulia, right hands kabisa nyie. Hey. Kwanza pangechafuka. Pangechafuka vibaya mno. Na hilo ndo lingekuwa swali linalo trend Kenya sasa hivi. Kwa sababu Kenya mnaga jambo dogo, tusidanganye. Yaani Kenya hakuna jambo dogo.
Ni furaha kubwa na pia ni heshima kubwa sana kuona ya kwamba Watanzania na Wakenya wameanza kushirikiana na pia wanaamini ya kwamba sasa Kenya ni mashemeji zao. Na najua hii itapunguza ile ugomvi ambayo hutokea kwenye mtandao wa kijamii mara nyingi. Jambo ambalo mimi hufurahishwa na Wakenya. Wakenya kwa mara nyingi wakijitokeza kwenye mtandao, hao hujitokeza ili waweze kufanya haki, ili waweze kupigania haki. Tuliona mara nyingi Wakenya walijitokeza kwa mtandao ili waweze kuwasukuma Watanzania ili waweze kupata uongozi bora. Hivyo jumuiya ya East Africa inatakiwa kuwa na kusonga mbele pamoja. Kwa Charlene Ruto na mpenzi wake anayejulikana kama Isaya Yunge, letu hapa kama Kevin Anene Show, tunawatakia muweze kubarikiwa na watoto na pia muweze kufanikiwa kwenye ndoa yenyu mpya, na najua ya kwamba Mwenyezi Mungu atafanikisha haya yote. So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here or it's your first time coming across to our videos, kindly take some few seconds and be part of us by subscribing to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. So acha tupatane kwa video nyingine na nawatakia siku njema.
Every day I need the blood of Jesus. Every day I need the blood of Jesus. Because he is good, because he is good. Every day I need the blood of Jesus.